Huyu mama wakakuja nyumbani kwangu saa 3, aliniletea nimevaa na akaletea mke wangu hii nguo hiyo siku, na akanipea budget karibu ya mwezi mzima. Hata sukari yenye nimekunywa leo na unga wa leo bado nakula vitu vyenye Edith aliniletea hiyo siku. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Nampenda Yesu, nampenda Yesu. Nataka tusome neno la Mungu kisha tuongee neno la Bwana. Tunasoma kitabu cha Luka 2:6 hadi 10. Biblia inasema hivi.
Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingia na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Ni neno lenye Mungu ameweka kwa moyo wangu. Wakati nimesoma Biblia nikaomba Bwana nikasema, nitakapoenda matangani niongeleshe nini jamii ya Edith na niongeleshe nini wageni wa Edith na marafiki wake. Na kanipa ujumbe huu na ninaupea title, furaha ya kukataliwa.
Amen.
Kama kuna mtu amekataliwa, nataka nitangaze furaha ya kukataliwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Edith peke yake ndio hana pumzi na hana sauti ya kuongea. Wapo na mheshimu Mungu amekuleta umbali kama huu. Kuna kitu kimoja tu ambacho huwa kinanichochea. Tumpe tu Bwana sadaka za kelele na furaha, kwa sababu yeye ndiye ametuweza kufika leo. Hiyo ndio sadaka tu ambayo tunaweza mpea Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Nitachukua muda mfupi. Wanaotembea hapa kidogo, mimi huwa mnyama nikianza kuhubiri nitakuuma na meno. Hii kiwanja kidogo ikue tu, iache kwa neno la Mungu kidogo. Alafu furaha ya kukataliwa. Watu wamekuwa na